Kwanza ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Leonard Martin Chamwile.
Ni mfanyakazi wa hapa?
Ndiyo, ni mfanyakazi wa hapa karibu ni miaka 2 hivi. Mimi nafanya kazi katika kitengo cha jikoni ambapo kule tunachemsha maji ambapo maji hayo ndo yanasafisha material. Sasa siku ya tukio nilikuja hapa kwenye majira kama saa 12:20 hivi asubuhi. Kama kawaida nilivyokuja nikagonga geti, niligonga takriban nusu saa pasipo kufunguliwa. Ndipo nikabidi nimpigie manager kumpa taarifa kwamba nipo hapa, nimefika kazini hapa, lakini nimegonga takriban nusu saa geti halijafunguliwa. Meneja akaniambia basi ngoja nimpigie mhasibu ampigie babu ambaye ni babu wa Kichina naye anaishi humo ndani. Kwa hiyo mhasibu akampigia huyo babu, babu akaja kufungua mlango. Sasa alipokuja kufungua mlango, babu akashangaa kwamba kwa nini amekuja, kwa nini amepigiwa simu, ina maana walinzi hawapo au inakuwaje? Kwa hiyo ikabidi aende kuangalia kwenye chumba cha walinzi na kukuta walinzi hawapo. Kwa hiyo baada ya kukuta walinzi hawapo, ndio babu akabidi alitaka kwenda kumpa taarifa bosi kwamba walinzi hawapo. Kwa hiyo alipoenda kwenye chumba cha bosi kule ndio anakuta bosi mwenyewe hayupo. Kwa hiyo mida ikaenda mpaka ikafika mida sasa saa 1 kama na nusu, saa 2 hivi, wanafanyakazi wengine wakiwa washaingia wakapewa taarifa kwamba bosi mpaka dakika hii haonekani alipo. Kwa hiyo inabidi tuzunguke maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumtazama. Katika kuangalia angalia huku na huku ndipo akakutwa kwenye mfereji akiwa ameuawa.
Pole sana. Na wakati huo sasa wewe mlango umekuja kufunguliwa na babu mwingine wa Kichina.
Ndio.
Uliingia ndani, na kama uliingia ndani uliendelea na majukumu yako kama kawaida yako ya kila siku?
Ya, mimi nilipita pale nikaenda nikawasha majiko kwa mapale. Sasa nilipowasha majiko ndio nikapewa taarifa kwamba bosi mpaka sasa hivi haonekani. Kwa hiyo baada ya kupewa taarifa hiyo ikabidi nisitishe ile zoezi. Kwa hiyo ikabidi ndio wenzetu wengine wakaja tukaanza kutafuta huku na kule.
Na utaratibu wake marehemu kabla ya kifo chake unakuwaga upi wakati wewe unaingia kazini asubuhi, mtu wa kwanza kwanza?
Mara kwanza bali jinsi ilivyo kabisa ni ukiwahi hapa kugonga mlango, endapo walinzi watachelewa kufungua, basi mwenyewe huwaga anakuwa ashaamka anakufungulia yeye. Kwa hiyo siku ile ilikuwa tofauti, niligonga nusu saa nzima, jambo ambalo sio jambo la kawaida. Huwaga unakigonga tu kidogo umefunguliwa, na kama walinzi watachelewa basi bosi mwenyewe huwaga anafungua mlango yeye.
Kwako ilikupa wasiwasi kiasi gani au kuwaza chochote kwamba nimegonga muda mrefu zaidi ya nusu saa sijaja kufunguliwa na bosi waga anakujaga naye akuja, lakini umeingia bosi hujamuona na Wamasai kwa maana ya walinzi hujawaona. Haikukupa wasiwasi wa aina yoyote?
Ilinipa wasiwasi, na nilipopata wasiwasi huo ndio maana niliweza kumpigia manager kwa ajili ya kumtaarifu kwamba nimefika hapa, nimegonga mlango muda mrefu sikufunguliwa.
Yaani baada ya kuwa ndani ndio nasema kwamba sasa umeingia lakini ukukuta Wamasai, ukumkuta tena bosi wako ambaye mara nyingi huwa anaamka mapema, na ukaendelea na majukumu yako, ukuhisi chochote labda kimetokea?
Wakati naingia kwanza kabisa nilijua labda ni Wamasai tu watakuwa wameondoka. Lakini swala la bosi sikujua kama labda inaweza likawa tukio kama lile. Kwa hiyo niliendelea tu kuwasha moto. Baadaye ndio kupata taarifa kwamba bosi haonekani, ndio ikabidi tuache zoezi lote na kuangalia kwamba tunampata vipi.
Hali ilikuwaje wakati sasa taarifa zinakuja kwamba bosi haonekani, na kweli wewe unakumbuka kwamba asubuhi umegonga mlango kwa muda mrefu? Wafanyakazi wenzako na wewe mlifanya kitu gani na mlimtafuta kwa muda gani mpaka kuja kukuta mwili wake ukiwa tayari amefariki?
Utafutaji ulikuwa takriban nusu saa kwa sababu tulizunguka maeneo mbalimbali, na dakika za mwisho kabisa kama saa 2 hivi muda ukiwa shatimia, ndio wale ambao walikuwa kwenye upande wa mfereji tuliwasikia wakipiga kelele. Kwa hiyo ndio ipo tukakimbia kule na kumkuta akiwa ametupwa kwenye mfereji.
Na wakati unapiga kelele, labda nyinyi wakati mpo upande wa pili, wakati mmekimbia, mlikuta wapo kwenye wakati wote huo sasa mkiwa kama wafanyakazi mlikuwa mkijiuliza sasa hao Wamasai wako wapi? Mlifanya juhudi gani za kuwatafuta na kujua kwamba labda wao ndio chanzo cha tatizo hilo, kwa sababu hawapo getini na utaratibu wenu mnajua kwamba Wamasai mara nyingi huwa ndio wanakuwa getini?
Kwanza hapa uga pana mageti mawili, kuna geti la nje na kuna geti la ndani. Kwa hiyo ilibidi twende, walienda kumuuliza yule mlinzi wa geti la nje kwamba hawa Wamasai mliwaona wakitoka, wakadai kwamba tuliwaona wakitoka majira ya saa 6 usiku. Kwa hiyo ndio tukajua kwamba wameshakimbia. Ndio.
Na nataka nifahamu kutoka kwako kwa sababu umefanya kazi kwa muda mrefu hapa. Bosi wako mara ya mwisho wewe kuzungumza naye au kumuona alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa kwenye hali ya kawaida tu, yani alikuwa kwenye hali ya kawaida tu kama inavyokuwaga siku zote akiwepo.
Na vipi tabia zake kwenye ufanyaji kazi, yeye na wafanyakazi, hususani wewe ambaye umefanya kazi hapa na upo kwenye kitengo cha moto, umeniambia kuwasha moto, kuchemsha maji na vitu kama hivyo. Anakuwa ni bosi wa namna gani mkikutana mkiwa mnazungumza kuhusu kazi?
Ni bosi ambaye ukifanya kazi vizuri basi atakuwa rafiki yako. Kwa hiyo ni bosi wetu ambaye alikuwa yupo vizuri kabisa, hana tatizo lolote.
Ni kitu gani ambacho wewe binafsi utakikumbuka na kwenye maisha yako na karia yako, kupata kazi hapa, kufanya kazi kwenye kampuni yake na kudumu mpaka huu mauti umekuja kukatisha maisha yake bosi wako?
Kikweli tutamkumbuka kwa vitu vingi sana, kwa sababu tumefanya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini bosi wetu huyu ni bosi wa tofauti kabisa. Ni bosi ambaye tulikuwa tunaishi naye vizuri, tulikuwa tunaishi kama zaidi, yani kama familia, kwamba hata ukiwa na tatizo ukimwelezea ni rahisi yeye kukusaidia. Kwa hiyo tutamkumbuka sana bosi wetu.
Kama utapenda, kuna tatizo lolote ambalo ulipata kazini ukaenda kumuelezea na unakumbuka alikusaidia na alikusaidiaje?
Changamoto labda sometimes labda unakuwa una shida na pesa, kwa hiyo ukimfuata bwana bosi, nina shida na pesa bana, ungetaka nikaongezee kwenye mambo ya kulipa labda kodi, basi alikuwa hana shida anakugea, unaongezea, unaenda kuongezea.
Kwa tukio hili ambalo limetokea, unatamani useme neno gani kipindi hiki kigumu ambacho mnapitia wakati mnasubiria taratibu nyingine za kimazishi? Kwa maana nimesikia tarehe 27 mwili utasafirishwa kuelekea nchini China kwa ajili ya mazishi.
Sina neno zaidi ya kusema zaidi ya kumwomba Mungu ampumzishe kwa amani.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limetoa taarifa kwa umma kuwa Mei 16 mwaka 2026 majira ya usiku eneo la Mabibo, Ubungo, Dar es Salaam, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Baozangie mwenye umri wa miaka 50, raia wa China, mmiliki wa kiwanda cha kuchakata chupa Shili, alishambuliwa na walinzi binafsi wa kiwanda chake na kupelekea kifo chake. Upelelezi wa tukio hili unaendelea ili watuhumiwa wachukuliwe hatua zaidi kali za kisheria. Imetolewa na Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam Mei 19 mwaka 2026.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.